Assalamu alaikum ndugu wasikilizaji, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu. Leo tutazungumzia jinsi ya kutengeneza dawa asili za kudhibiti maradhi na wadudu. Kuna aina tofauti za dawa za asili. Tunaweza kutumia mwarobaini peke yake kama dawa, tunaweza kutumia vitunguu thomu peke yake kama dawa, lakini pia tunaweza kuzitumia pilipili kwa ajili ya dawa, tangawizi, tumbaku. Zote hizi zinatumika kwa kutengenezea dawa ya kuulia wadudu. Lakini kwa leo zaidi tuzungumzie dawa mchanganyiko. Dawa hii ni nzuri sana, lakini inahitaji vitu vingi katika utayarishaji wake. Vifaa vinavyohitajika katika utayarishaji wa dawa mchanganyiko: tunahitaji karafuu kilo 1, tunahitaji tangawizi kilo 1, vitunguu thomu kilo 1, pilipili hoho kilo 1, majani ya mwarobaini ndoo ndogo ya lita 10, nusu lita ya siki na ndoo tupu yenye ujazo wa lita 20. Namna ya kuchanganya hivyo vifaa nilivyovitaja. Kwanza, chukua karafuu, itwange vizuri, ingiza ndani ya ndoo. Baadaye saga tangawizi baada ya kuikosha vizuri, nayo ingiza katika ndoo hiyo. Kitu cha tatu, chukua pilipili zilizoiva vizuri, pilipili kali kama vile pilipili kichaa au pilipili mbuzi, zitwange nazo, ingiza katika mchanganyiko huo. Baadaye chukua majani ya mwarobaini, yatwange vizuri na ingiza katika ndoo. Baada ya kuchukua vitu vyote hivyo na kuvitwanga na kuingiza ndani ya ndoo, mimina siki nusu lita katika ndoo hiyo. Baadaye ingiza maji lita 16 ndani ya ndoo, funika vizuri, weka ndoo ya mchanganyiko kwa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja, chuja dawa hiyo na ingize katika magaloni yenye mifuniko inayofunga vizuri, na kuomba dawa hii iweke mbali na watoto, kwani ukiangalia tu vitu vilivyotumika vingi ni hatari kwa mwili wa watoto, unaweza ukasababisha maangamizo kwa mtoto wako. Dawa ikisha kuwa tayari, vipimo vinavyopendekezwa ni mils 20 kwa kila galon moja ya lita 5 za maji. Ndugu msikilizaji, nakushukuru kwa kunisikiliza, lakini nakuomba uendelee kunisikiliza katika vipindi vinavyokuja. Wasiliana nami katika nambari unayoiona ya simu. Usisite kuwasiliana nami kwa kila wakati, lakini ninachokuomba kuwa nami katika vipindi vingine vinavyokuja. Kwa heri.